Wakati mnatengeneza project plan, kuna kitu wanaita project risk assessment.
Ndio.
Mlikuwa nayo?
Ndio.
Nitajie moja ya riski ambazo mliziconsider.
Mazingira kwa mfano.
Mazingira.
Yes.
Haya, kwenye mazingira mlifanya mitigation gani? Kwa mfano ikitokea hali ya hewa imebadilika, mitigation gani mlikuwa mmeiweka kama solution?
Solution zipo kama vile ambavyo tulikuwa manake hali ya hewa ilipotokea, ujenzi wetu kwanza ulikuwa ni wa kuchimba shimo kwa shimo. Lakini baada ya kuona hali ya hewa imekuwa tofauti, tukaamua kuchimba lote. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea baada ya kuwa situation imefanyaje imetokea. Kwa hiyo vilikuwa vilipatiwa suluhisho kipindi hicho ambacho
Sasa kama vilipatiwa suluhisho, inakuwaje hiyo kama challenge?
tunafanya
Si inakuwa solution imeshapatikana. Mnasemaje kwamba tulikuwa na setback ya project kutokana na weather?
kwa sababu ya muda. Sasa ile time tulikuwa tumeipanga, maanake hiyo kazi inakuwa ni kazi ya nyongeza. Kwa hiyo ikajikuta kwamba inapunguza muda.
Sikiliza bwana, sikiliza bwana, sikiliza bwana, usilete hadithi. Haiwezi kuwa kazi ya nyongeza. Ndio maana nimekuuliza, wakati mnaandaa project plan yenu, si mlifanya risk assessment ya hii project na one of the risk mkasema ni weather? Ukishaiterm weather kama risk, maana yake pale pale hata kabla huja kwenda kwenye implementation unakuwa na mitigation. Si umenielewa? Ili ikitokea, yani haiwi setback, wewe unaendelea kwa sababu tayari unayo contingency ya hiyo weather kama project problem. Sasa inatokeaje alafu inawafanya kuwa ni setback wakati tayari mlishaifanyia assessment? Eh? Au sieleweki? Maana ya kutengeneza risk assessment plan ni kujua in case hii ikitokea mitigation yake itakuwa hii, ili isiwe setback. Sasa unasema hiyo ndio tulikuwa nayo na tumeitackle, lakini bado inakufanya wewe kuizungumza kama setback. Challenges ni zile ambazo hujazitatua mpaka leo zinakusumbua, ndio unaweza kuzisema kwamba hizo ndio setback. Lakini zile ambazo ulishaziplani na umezifanyia utekelezaji haiwezi kuwa tena challenge. Hapa mimi nilifikiri labda ungezungumzia hiyo kwenye issue ya finance, na pia haiwezi kuwa setback kwa sababu ukitengeneza hiyo plan ya project una consider pia the financial implication kwamba ikitokea hivi nitafanyaje. Na wewe kwa ukandarasi wako, yani sio daraja la tatu, pengine ni daraja la kwanza la kwanza ambayo pesa is not an issue.
Ya kwanza, yes. Yes.
Yani unatakiwa uwe na hela yako ya kuanzia hata kama client haja kuwezesha. Sijui unanielewa? Sasa unatutajaje vitu ambavyo vimekurudisha nyuma as if kuplan? That is one. Alafu second, una plani kutoka kwenye ule muda uliopotea kama acceleration planning yako. Sikusikia hapo ukitutajia, umesema tu percentage uliopo na muda wa completion kwamba ni January, umebaki miezi 3, ndio? Haya, hebu tuambie acceleration ya kufikisha hiyo miezi 3 na kuhand over ikoje hapo picha yake, ili tuone kama kweli kuna realistic ya hiyo kitu.
Kwa situation iliyopo ni kwamba kwa muda uliobakia, to be honest, ni kwamba target yetu sisi ni kumaliza frame structure.
Frame.
Yes, frame structure mpaka juu, kwa sababu niongee tu ukweli, unaona kwamba target yangu kwa namna ambavyo muda uliopata na situation niliyokuwa nayo, frame structure ndio ambayo target yangu kubwa.
Kwa hiyo utamaliza frame structure na kuhand over project au utaomba extension?
Of course nitaomba extension.
Mambo mengi sana kufanya kwa sababu hata muda ambao alipewa ni kwamba sababu kubwa ambayo ilikuwa unaweza ukaizungumza ilikuwa kidogo ile issue ya VAT, kwa sababu exemption kidogo ina process kidogo ilitusumbua kidogo, lakini baada ya kuiweka sawa mambo yalikaa vizuri.
VAT.
Kwa hata hiyo time ambayo amepewa kipindi hiki ni kama ex gratia, yani kuna additional time ambayo tunasema kwamba kwa sababu kazi ilikuwa hivi, lakini exactly muda tu aliopewa pia haukustahili sana hiyo miezi 4, lakini alipewa miezi 4 ili kwamba kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri, na alikuja na mkakati ambao ulikuwa ni mzuri sana, yani katika ile extension of time, kwa sababu lazima tunakuwa extension of time, Lazima umwambie unatoa mikakati gani ili kazi iende.
Ndio.
Mikakati kwenye karatasi ni mikakati mizuri kabisa. Alizungumzia habari ya kuongeza ganzi za wafanyakazi, kuongeza mashine, kufanya extra hours, yani
Yeah. That is it. Ndio acceleration Mm.
wakati wa usiku. Lakini kiuhalisia mkandarasi kwenye hayo mambo yote ambayo alikuwa amepanga ayafanye, ameshindwa utekelezaji kwa asilimia kubwa sana.
Mm. Mm.
Na mheshimiwa, mimi kwenye hii kikubwa ambacho nakiona kuna tatizo kubwa la finance kwa upande wa mkandarasi, kwa sababu issue kubwa, kila kitu kiwa kiko site, watendaji maana hao tuko nao all the time hapa, tuko site, wanajitahidi sana kukitumia kile ambacho kipo, lakini kwa uhalisia wakati mwingine maana tupo tunaona hata ile flow ya pesa kuja kuwepo site kidogo unaona kabisa ni tatizo.
Mm. Mm. Procurement ya material. Mm.
Kwa hiyo tatizo kubwa kabisa kwenye mradi wetu, tutaongea mambo yote, lakini kubwa kabisa ni finance ya mradi kutoka kwa mkandarasi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama tukipata msaada kwamba mkandarasi tukajua nini ambacho kinaendelea huko aende.
Mkandarasi ni nani? Hizi saa 4 naambiwa wako njiani wanakuja. Kweli wanakuja site saa 5 kweli.
Sasa hiyo sasa management ya hao watu, kwa sababu hao watu wote walioajiri hapa ni wataalamu na wanajua. Sababu sasa mimi niko Dar es Salaam na mimi taarifa nazozipata kwamba kazi zinafanyika, na hata jana tumefanya malipo ya hao mafundi ambao wanasema walikuwa wanadai hela zao.
Sasa ili ujue kwamba wamechelewa, mimi nawaweka ndani, alafu wewe uje uhangaike kuwatoa, ndio utajua kwamba wamechelewa, kwa sababu vinginevyo hawa watu wako wa kawaida hawawezi kukwambia. Umenielewa?
Sasa unaweka ndani mafundi au vijana?
Hao mainjinia wako waliochelewa, surveyor, sijui mtu wa socials, site engineer, wote hawapo.
Quantity surveyor, site engineer, surveyor, mazingira, social worker.
Lakini sasa unajua watendaji ndio wanatakiwa, kwa sababu sasa kazi inayofanyika kwenye kitaalamu ni ya fundi carpenter na chuma.
Hao sio watendaji.
Hao watendaji wa kazi ambazo zinatakiwa ziwepo kwa siku hiyo.
Kwa hiyo wewe umewaajiri wawe wanakuja kwa kazi zikiwepo, sio kwamba ni full time.
Ni full time.
Sasa inakuweje kama ofisi yako inafunguliwa saa 2 alafu mwingine unasema unampa excuse kwa sababu sio mtu wa full time, na mara anakulia muda. Angekuwepo hapa akawa anasoma hata gazeti ningefarijika, kwa sababu si ningemkuta ili na yeye nimuulize maswali yanayohusiana na field yake. Lakini hayupo, yuko site agent tu hapa ambaye na yeye anang'ang'aa macho, vitu vingine vinamshinda kuvijibu kwa sababu wewe umebaki navyo Dar es Salaam.
Sawa sawa.